Naam, na sasa tuzamie hili ambapo Rais William Ruto sasa anasema hatababaishwa na kelele zinazotolewa na viongozi wa upinzani katika azma yake ya kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Kulingana na rais, upinzani unamtaka ajihusishe na siasa za kusahau ahadi alizotoa haswa kwa Wakenya, akisisitiza kuwa kila mwanasiasa anapimwa kwa rekodi yake ya maendeleo katika uchaguzi mkuu ujao. Kama mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anavyoripoti, rais anaendelea kudhihirisha imani ya kupata muhula wa pili madarakani.
Baada ya kutumia siku mbili kufanya kampeni katika kaunti ya Murang'a ambayo ni sehemu ya eneo kubwa la magharibi ya Mlima Kenya, Rais William Ruto aligeuza kampeni yake ya mihula miwili kwa Mlima Kenya Magharibi, akipiga kambi katika kaunti ya Tharaka Nithi. Akiwa ameandamana na naibu wake Profesa Kithure Kindiki na viongozi wa eneo hilo, rais alichukua muda kueleza rekodi yake ya maendeleo kwa muda aliohudumu mamlakani.
Mimi niliamua kitambo ya kwamba sitakuwa mtu wa kulalamika, nitakuwa mstari ya mbele kusema tulikuwa na problem ya masomo ya watoto wetu. We didn't look for somebody to blame. We looked for solutions. We hired more teachers, we built more classrooms, we changed the funding model.
The buck stops with you, even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation.
Huku akiwakashifu wapinzani wake katika upinzani, rais alisema kwamba hahitaji ruhusa ya kutembelea sehemu yoyote ya nchi, akisema kuwa eneo la Mlima Kenya limekuwa nyuma yake.
Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely, yani tumefika hapo.
Ningependa kukupatia hakikisho kutoka kwa watu wa Tharaka Nithi. As we love you unconditionally.
Kwanza ni maneno ya barabara zetu zilikuwa zimekwama, mingi umekwamua and you have started new ones. Huko Mara kuna barabara ilikuwa imetusumbua sana, juzi tulikuwa tumeona umeweka kwa magazeti so that hiyo barabara iendelee. Your Excellency, you want to assure you are going to give your second term.
Sisi husema kazi iongee yenyewe. Mimi nataka kuwauliza watu wa Tharaka, huku kazi inaongea ama haiongei?
Aidha, rais alijipiga kifua akidai ana nafasi nzuri ya kuongoza nchi kuliko wapinzani wake, akilenga kubadilisha nchi.
Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na sera ya kubadilisha Kenya. And I want to promise you, they will not succeed in slave ownership. They will not succeed in the dictatorship they want to install in Kenya. And hakuna magoti watapigiwa. They will decide nothing. They will lead nobody. They will lead nowhere. And they will lead nothing.
Soko sasa. Rais pia alizindua soko la kisasa la Chuka ambalo alidokeza kuwa liligharimu shilingi milioni 300 na kwamba serikali ilikuwa inapanga kujenga masoko kama hayo katika kila eneo bunge. Chris Thairu, KTN.